Kama ukinipiga uhakikishe unaniua. Acha tufike kwenye sheria sasa. Unikabe, unikandamize kwa kosa gani? Wamenikaba, waniue, wameshindwa. Sheria zipo, nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Mungu atanilipa maadui wangu mimi. Hey Yesu, nipende mimi, walitaka kuniua mimi, wamenikaba waniue, kisa tu mane mane. Lukuga walitaka kuniua, mambwa wamenikaba shingo, wamenishambulia bila kosa. Kama hamwezi kamari, mnaenda kwenye majumba ya kamari kufanya nini? Mkiliwa hela mnaanza kuleta vurugu, mnapiga watu. Kamari ni mchezo wa matajiri. Wewe kapuku, nenda kacheza kamari ya pool table. Wasanii wameenda kuwa maombaomba kasino. Mlisema mna hela, mbona mnaombaomba kasino? No vurugu. Tutakutana kwenye mkono wa sheria. Mungu atatusaidia kwenye mkono wa sheria. Mnanipiga bila kosa, mtoto wa maskini, mimi ni yatima. Shingo linaniuma, wamenikaba mambwa. Tutafika kwenye mahakama. Nashukuru sana madaktari wa Muhimbili kwa namna.
Sakata la msanii HARMONIZE kumpiga Baba Levo limekuwa ni stori kubwa kinoma noma Afrika Mashariki, hususan hapa kwetu Tanzania, kitu ambacho kimesababisha gumzo kubwa kinoma noma na mijadala imekuwa mingi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza chanzo ni nini mpaka wamepigana, na maneno yamekuwa ni mengi kinoma noma. Wengine wamefurahia kitendo cha Baba Levo kupigwa, lakini wengine wamepinga vikali ilo tukio ambalo limetokea la HARMONIZE kumpiga Baba Levo. Sasa hatimaye Baba Levo amevunja ukimya, ameamua kueleza nini chanzo cha ugomvi wao mpaka HARMONIZE akampiga na ilikuwaje mpaka akampiga na walikuwa wapi, kitu ambacho kimefanya watu sasa waelewe chanzo ni nini. Lakini Baba Levo amekazia msumari kwa kusema kwamba anakwenda mahakamani kwenda kumshtaki HARMONIZE na ikiwezekana afungwe kwa kosa ambalo amelifanya. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia, lakini pia umsikie Baba Levo mwenyewe kwa urefu zaidi akiongelea kuhusiana na hili sakata ambalo limemake headline kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe na kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Baada ya maswali kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiuliza na kutaka kujua chanzo kilikuwa ni nini mpaka Baba Levo akala kichapo kizito kutoka kwa HARMONIZE. Hatimaye Baba Levo ameamua kufunguka ukweli. Baba Levo amesema kwamba yeye na HARMONIZE pamoja na watu wengine walikuwa pamoja kasino wanacheza kamari, lakini kwa bahati mbaya waliingia kwenye mgogoro mara baada ya pesa kutolewa na wakataka kugawana. Sasa HARMONIZE akachukua pesa nyingi zaidi. Baba Levo alivyodai mgao wake ndipo ngumi zilipoanzia. HARMONIZE alimkunja Baba Levo na akaanza kumpiga, lakini kwa upande wake Baba Levo yeye hakutaka kufanya fujo, kwa hiyo alimwachia HARMONIZE aweze kumpiga tu, na CCTV kamera za pale kasino zilichukua tukio zima. Lakini pia Baba Levo amesema kwamba hapo kasino hakuwa peke yake, alikuwa Rayvanny, alikuwa Marioo, Aba na wasanii wengineo. Sasa kitu ambacho kilitokea kimesababishwa pia na pombe, yani HARMONIZE alikuwa yupo tungi kinoma noma. Baba Levo amesema kwamba jambo hili hawezi kulisamehe hata kidogo, lazima amfikishe HARMONIZE mahakamani, yaani amshtaki, na ikiwezekana HARMONIZE aweze kufungwa kwa kosa ambalo amelifanya. Kwa upande wake Baba Levo amesema kwamba yeye haoni kama anakosa kwa kile ambacho kimetokea kwa sababu hakufanya vurugu yoyote, ila HARMONIZE ndo amemfanyia vurugu kwa kumpiga. Cha kwanza alimkaba shingo yake na alimpiga kifuani, kwa hiyo ikapelekea Baba Levo kwenda hospitali ya Muhimbili kwenda kupata matibabu, lakini pia alienda na polisi kwenda kuchukua RB ya HARMONIZE, yani kumkamata HARMONIZE. Kwa hiyo mpaka muda huu hapa HARMONIZE yupo matatani, muda wowote anapandishwa kizimbani, yaani mahakamani, ili aweze kujibu mashtaka yatakayomkabili ya kumpiga Baba Levo, kitu ambacho kinaweza kupelekea HARMONIZE akaenda jela kwa sababu sheria ni msimeno na imuangalii mtu. Lakini pia jambo hili linaonesha kwamba lipo serious sana, kwa sababu Baba Levo yupo upande wa WCB, yani yupo chini ya Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz na HARMONIZE hawana maelewano mazuri. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Nyuma ya hii kesi inaonyesha kabisa kwamba huenda Diamond Platnumz akawa ametia mkono wake ili HARMONIZE aweze kuadabishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ngoja tuone ni kipi ambacho kitatokea hapo mbeleni pale ambapo Baba Levo ataenda kumshtaki HARMONIZE, maana amesema kwamba tayari wanasheria wake wameshaanza kulishughulikia hilo jambo. Sasa mimi nisikupotezee muda, acha umsikilize Baba Levo mwenyewe, ameruka live akiwa anazungumzia jambo hilo japo kwa uchache wake, lakini utapata maana ya kile ambacho kimetokea kwenye ugomvi wao. Lakini Baba Levo asilimia kubwa yeye analalamika tu kwa nini amepigwa na kuumizwa shingo yake pamoja na kifua. Lakini pia kesi hii hapa Baba Levo amemshtakia baba yake mlezi ambaye ni Diamond Platnumz, amesema HARMONIZE amempiga. Sawa, kabla hujamsikia Baba Levo, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Msikilize Baba Levo alafu andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Una maoni gani? Enjoy.
Kama ukinipiga uhakikishe unaniua. Acha tufike kwenye sheria sasa. Unikabe, unikandamize kwa kosa gani? Wamenikaba, waniue, wameshindwa. Sheria zipo, nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Mungu atanilipa maadui wangu mimi. Hey Yesu, nipende mimi, walitaka kuniua mimi, wamenikaba waniue, kisa tu mane mane. Lukuga walitaka kuniua mambwa, wamenikaba shingo, wamenishambulia bila kosa. Kama hamwezi kamari, mnaenda kwenye majumba ya kamari kufanya nini? Mkiliwa hela mnaanza kuleta vurugu, mnapiga watu. Kamari ni mchezo wa matajiri. Wewe kapuku, nenda kacheze kamari ya pool table. Wasanii wameenda kuwa maombaomba kasino. Mlisema mna hela, mbona mnaombaomba kasino? Ndo vurugu. Tutakutana kwenye mkono wa sheria. Mungu atatusaidia kwenye mkono wa sheria. Mnanipiga bila kosa, mtoto wa maskini, mimi ni yatima. Shingo linaniuma, wamenikaba mambwa. Tutafika kwenye mahakama. Nashukuru sana madaktari wa Muhimbili kwa namna kuniua. Mimi wamenikaba waniue, kisa tu mane mane. Lukuga walitaka kuniua mambwa, wamenikaba shingo, wamenishambulia bila kosa. Kama hamwezi kamari, mnaenda kwenye majumba ya kamari kufanya nini? Mkiliwa hela mnaanza kuleta vurugu, mnapiga watu. Kamari ni mchezo wa matajiri.